Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko mitandaoni. Tupo na mwanadada Mange Kimambi, ameweza kuposti hapa video tofauti tofauti hapa zikimuonyesha jana alikuwa anaangalia basketball. Huwa ni mpenzi sana wa mchezo wa basket. Alikuwa kule ameingia, ameenda kuangalia, ameenda kushuhudia mtanange wa basketball na akaja akaposti video ambayo ikimuonyesha alikuwa na mpenzi wake. Huyo mpenzi wake alikuwa anamlisha msosi vitu kama vile. Baada ya kuwa kuposti hiyo video ikionyesha kwamba analishwa msosi na mpenzi wake, na akaja kuandika caption moja nzito sana, akimshukuru mpenzi wake na kusema kwamba yani ameenjoy sana na anafurahia kuwa na mpenzi ambaye anamjali. Lakini Mange Kimambi wa mpenzi wake huwa hataki kumuonyesha sura. Yani anachokifanyaga yeye anaweza akaposti mguu, akaposti mkono, lakini sura yake huwa haposti. Huenda ni kwa sababu anadai kwamba huyu mwanaume huwa na mke mwingine, kwa sababu ndio maana kipindi kile alinunuliwa gari ile Benzi, akaambiwa kwamba usiposti posti mara nyingi, usiposti mara kwa mara kwa sababu mwanamke akija kujua itakuwa ni mgogoro. Kwa hiyo manake anachepuka na mwanaume wa watu. Kwa hiyo ndio maana huwa hataki kumuonyesha mitandaoni kwamba mpenzi wangu ndo huyu. Inabaki tu kwamba anakuwa tu anaposti aidha mkono kama si hiyo video inamuonyesha na analishwa tu mkono, yani unaona tu mkono anamlisha, lakini hatuoni sura yake. Mtu angalia kwanza video alafu tuje tuone alichokiandika mwanadada Mange Kimambi ni kipi, alafu na maoni ya watu walisema nini. Kama umepata kuangalia video hapa, akaja kusema kwamba amenilisha sana, amenilisha sana jamani, kupendwa raha, kanilisha sana sana jamani, kupendwa ni raha mno. Yani usiombe kupendwa, yani ukipendwa kikweli utatamani, utahisi dunia yote ni yako. Na unaona wengine ambao kwenye mahusiano kama vile wanakosa vitu vingi sana, kwa kupendwa ni raha mno. Anaenjoy sana mtoto wa watu Mange Kimambi. Huyu hapa kaja kusema kwamba Raisi alikuwa mtu wa kwanza kuja kucomment akasema kwamba uwi na kuona una enjoy mama, haya bana, kula burudani. Huyu akasema kwamba hapo unajikuta katoto ka miezi mitatu. Mange Kimambi akasema kwamba umejuaje mama? Akasema kwamba du, mbona kama mkono wa babu. Huyu akasema kwamba we koma kabisa babu, kwani amekuzalia babako huyu? Pyu, kaa huko pembeni. Mange Kimambi ana majibu ya hatari. Huyu akasema kwamba mbona mkono kama wa babu? Mange Kimambi akasema kwamba we koma kabisa babu, kwani amekuzalia babako? Fyu, kaa pembeni kabisa. Kwa maana yake usimuite babu, kwani amekuzalia babako. Kwa hiyo kama ni babu, ni babu kwa upande wake. Mange Kimambi ana enjoy, na kama ni kwa sababu hajamzalia babake, kwa hiyo ataendelea kwa mume wake na mpenzi wake, analishwa msosi, vyakula vitamu, ana enjoy mwenyewe. Mange Kimambi na miaka yake imeshatembea, lazima achukue wanaume pia ambao umri umeenda. Miaka 41, asema nitafuta 42, ni kawaida kupata mwanaume ambaye umri pia ambao umeenda. Unasema kwamba sasa ulitaka awe na kibenteni. Unasema kwamba tumeona mkono wake bwana ni babu, babu Shem. Unasema kwamba sio babu, sema kibabu kikubwa nasimamisha. Jamani, hatari sana. Akasema babu kwako wewe, lakini kwa Mange Kimambi ni mpenzi. Unasema kwamba Mange Kimambi kakulisha mkono kwa kufutia kakulisha kwa mkono wa kufutia mavi. Du, udingi anadharau. Wanasema kwamba wengine hatujawahi pata hizi raha jamani kwenye mahusiano. Wanasema kwamba lakini wewe unaenjoy na umri umeenda, kwamba wengine hata huo tu mkono wa babu kukulisha hajawahi kufanikiwa kuupata, lakini Mange Kimambi anaenjoy, kala bata utotoni, kala mpaka sasa bado anaendelea kuenjoy, anakula bata kama kawaida. Wanasema kwamba Luka 5:13 naye akonyo, eh? Luka 5:13 naye akunyoshaye mkono wake akamgusa akisema nataka takasika, mara ukoma wake ukaondoka mara moja. Wanasema kwamba mbona mkono kama wa yule jamaa aliyekuwa na Mama J. Wanasema kwamba wazee wanajua kulea jamani, Mange Kimambi anaenjoy mwenyewe. Kwamba eti mkono kama yule mwamba aliyekuwa na Mama J, ile mzee connection ambayo ilivuja. Unasema kwamba tunyoshe mama huyo babu yako, yani mume wako. Tuonyeshe huyo babu yako, yani mume wako. Unasema kwamba dada wa taifa akiwa na babu yake. Jamani, watu unamwandama babu, mna gani kama ni babu? Unasema kwamba dada yangu Mange, Piga chini kitambi, nyama uzembe pungua. Okay, wanasema kwamba anakulisha then ataenda kukukula baadaye. Wanasema kwamba Golex, Golex jamani. Wanasema kwamba Mange Kimambi hapo ndo vipi sasa jamani, mbona sielewi. Wanasema kwamba mama mkwe wangu huyo, unaenjoy mwenyewe, unakula bata na mzee wako huyo. Mange Kimambi ongela sana. Huyo anasema kwamba baada ya hapo ataenda kukalia. Wanasema kwamba ukiendelea hivyo utapata uteuzi, japo sio usifie kila jambo. Mabaya ya serikali ya awamu wa sita yapo pia. Ni watu wanaharakati mambo ya siasa. Wanasema kwamba penda sana dada yangu Mpare, uko vizuri sana. Wanasema hata sisi tunatamani kuwa kama wewe, ila basi tu maisha ndio hivi yameshatukataa. Wanasema kwamba akakutoa jino ama wanasema kwamba atuoneshe basi huyo mwanaume wako Mange Kimambi, mbona umficha kila siku, hutaki kutuonyesha sura yake. Wanasema kwamba jamani, dada Mange, si unitafutie mzungu huko, mie mdogo wako na mimi jamani nije huko ni enjoy maisha kama wewe. Wanasema kwamba linywele jamani, tunaandika matusi hapa. Wanasema kwamba unapendwa tena, oh congratulations, ule binti yako nilishampenda na mimi, yule binti yako nimeshampenda na mimi, akimaliza masomo basi tuyajenge mama mkwe. Unajua Mange Kimambi ana binti yake ambaye juzi alienda chuoni, ameenda kuchukua bachelor degree yake ya kwanza, huko anasoma kule Uingereza, na Mange Kimambi anafurahi sana kiukweli, anaenjoy sana, anafuraha mno mwanae kufika level hiyo. Unasema kwamba nasikia akawezi hata kukupa mimba, maskini ya Mungu, kazeeka watu kameshajizeekea. Unasema kwamba huu mkono ndo wa yule mwenye kile kiatu au ni mwingine? Unasema kwamba ni yule yule au tumtarajie mwingine? Sema Mkenya, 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 dada mkuu analishwa na anashelela wa taifa. Kwamba dada mkuu analishwa na shemela wa taifa. Okay. Anasema babu, kono lina vigimbi. Anasema kwamba unalishwa na mkono wa kuchambia, unaafu unafurahia. We ni mpuuzi kweli. Anasema kwamba vipi umekutana mdogo wako Harmonize au bado? Wanasema kwamba yeye naye babu wa kumtoa hata twanga pepe. Tunaandika mambo ya ajabu. Wanasema kwamba Damange, tunakuomba uende kwenye show ya Konde Boy hapo Los Angeles ili wewe utupe ushuhuda kama anaitangaza Tanzania vizuri ama anavurunda huko aliko. Nenda, tunakuomba dada, tuwakilishe vizuri au kakague anachokifanya kule Konde Boy. Unasema kwamba mzee kajambe mbele wewe, huyo ni mzee na tunamjua kashajizeekea, maskini wa Mungu, ndio anatulingishia kwamba unaona mwanaume kaa kwa kutulia, we Mange Kimambi. Hizo ni baadhi ya comments za watu kwenye peji ya mwanadada Mange Kimambi baada ya kuwa ameposti video ikimuonyesha yupo na inasemekana ni mpenzi wake. Anasema kwamba ananilisha sana, kupendwa ni raha jamani, ukipendwa ni burudani. Wewe sijui na maoni gani? Drop comment kwa nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.